Kutokana na aina ya mawindo ambayo amekuwa akiyapata Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha, amejaribu sana kuweka ulinzi shirikishi baina ya yeye, lakini pia na hata yani, kama unavyozidi kuona kabisa kwamba kuna mawani ambayo yametengenezwa special kabisa kwa ajili ya ulinzi wake binafsi, kwa sababu kama unavyoelewa pindi unapokuwa mwanaharakati katika siasa, yani unakumbana na mambo mengi sana, lakini pia ni lazima utakuwa na maadui wengi sana ambao watakuwa kuzunguka, na ni lazima watu wengi sana watajaribu kutafuta kila mbinu kwa lengo la kupoteza. Hivyo kuwa na ulinzi shirikishi kama unavyoyaona, hayo ni mawani hata Mohamed Dewji pia na hata baadhi ya watu ambao wapo katika zile nyadhifa za juu walishawahi kuyavaa. Ni mawani ambayo tayari yametengenezwa kwa mfumo wa kielektroniki, lakini pia kwa mfumo wa kiumeme ambao yana uwezo wa kuangalia, lakini pia na kusensi kama kuna tatizo ama kuna shida yoyote ambayo inaweza ikatokea. Hivyo ni nafasi pekee sana kwa viongozi kuweza kuyatumia, kwa sababu ni moja pia ya mbinu ya kisilaha ambayo inasaidia endapo kama kutakuwa na shida ama kutakuwa na tatizo lolote. Yaani ni sensa kwa ajili ya zile bunduki ambazo zinatoa risasi yani kwa wepesi. Hivyo yamekuwa ni mawani ambayo yana sensi kwa haraka, yani ni mawani ambayo yana sensi bunduki, lakini pia na hata risasi. Hivyo ni rahisi kuweza kutambua ama kuelewa kama kuna shida ama kuna jambo lolote linaweza likatokea katika eneo fulani. Hivyo kwa Paul Makonda ambaye ni mwanaharakati lakini pia mpambaniaji katika siasa yetu ya Tanzania, anastahili kuweza kuyapata mawa kama haya, lakini pia ni sahihi kabisa kwa yeye kama yeye kuweza kuyavaa kutokana pia na changamoto anazokumbana nazo, lakini pia na hata wale maadui ambao amekuwa akikumbana nao katika vyama pinzani. Nafikiri ni jambo ambalo liko wazi.